Ni yule yule jirani yako Millard Ayo, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa, wenye vyumba na wenye nyumba. Hii ni jioni yetu na jioni yetu pamoja. Millard Ayo ndo huyu, mimi Frida Amani yuko likizo, lakini tutakuwa naye tu siku za karibuni, I hope akishamaliza likizo yake. Lakini pia niko na Yahya Njenge pamoja na Vido Vidonga, Vido Vidox. Yeah. Karibia kwenye countdown ya Amplify, tuko hapa mpaka 12 jioni na page number 1 ndo mida yake sasa hivi.
Azania Coconut, utamu wa pishi lako.
Yeah, ni mida ya page number 1.
Ndio.
Na kabla hatujamleta Ibra kutoka Konde, kuna swali kama dawa kama sawa.
Ndio.
Watu wanapenda majibu yenu wakubwa.
Ehe.
Mmekuja kuwa washauri sasa.
Eh.
Kuna mtu anauliza anasema, kama mpenzi wako kuna vitu alikuwa anavifanya wakati mnaanza mapenzi lakini sasa hivi havifanyi, inamaanisha mapenzi yamepungua au yamekufa kabisa au hakupendi tena?
Mm. Red flag hiyo. Red flag kabisa kabisa.
Red flag.
Ah!
Kweli?
Kama wakati mnaanza alikuwa anavifanya.
Kwani
Wakati mnaanza alikuwa anavifanya, lakini sasa hivi havifanyi.
Pengine alikuwa anakuletea maua, alikuwa
inategemea vilikuwa ni vizuri au vibaya.
Ni vizuri vile vile, si unajua, kwa mfano nadhani ni zile kama sijui mnatoka out, umeona bana
Ah. Mm.
vizawadi zawadi.
Mmeenda kula dina, vizawadi zawadi, mara sijui umekaa kidogo amekuletea simu, mara kidogo sijui amekusafirisha, mmeenda Serengeti, sijui mmeenda Zanzibar, mara kidogo sijui umekaa vipi, umekaa hivi, amekununulia nguo.
Mm. Mm.
Umekula nyingi.
Mm.
Inategemea.
Sasa afanyi tena hivyo vitu, outing hazipo, kukununulia nunulia vizawadi yako anunui tena. Hapo una
Bana, hiyo mimi nikisoma hiyo nasema sio kwamba yani hiyo bado mapenzi yapo, sio kwamba labda mapenzi yameisha au namna gani. Ambacho nakiona ni kwamba sisi binadamu lazima tukisimama kwenye uhalisia ni kwamba pale ambapo wanasema, sijui nitumie lugha gani nzuri, lakini unapotaka kujenga uhusiano kuna namna ambavyo unatumia vitu vingi sana kutengeneza ushawishi, kumfanya mtu ashawishike kuona kwamba mikononi mwa Vido Vidox ndio mikono salama.
Okay.
Kila kitu utafanya kwa ubora, hata wakati mwingine hata tabia unaweza ukapretend baadhi ya vitabia vyako ukaamua kuviweka kando kwanza, ni kwa sababu unatengeneza ushawishi.
Unajifanya na una utajiri.
Unajifanya una kautajiri fulani, changamoto ndogo ndogo wewe una solve asubuhi tu, lakini baada ya muda sasa ndio unaenda unaishi kwenye uhalisia wako. Kwa hiyo inawezekana sio kwamba mapenzi labda yameisha, kwamba labda ameacha kufanya vile vitu kwa sababu hampendi tena. Hapana, ameacha kufanya vile vitu kwa sababu kwanza lengo mama la kuhakikisha yule mtu anakuwa mikononi mwake limetimia, lakini jambo la pili sasa anarudi kwenye ule uhalisia wake.
Mm.
Yani hiyo huwa haikwepeki. Yani hiyo haikwepeki. Mimi sina shaka kabisa na mtu ambaye alikuwa anafanya vitu katika anajitolea katika kiwango cha juu sana, alafu baada ya muda akapunguza. Mimi naamini sio kwamba mapenzi yameisha. Mapenzi yapo. Sema lazima sasa, kwa sababu lengo la kwanza limetimia, sasa mnarudi mnaishi kwenye uhalisia.
Kwa unachokiongea kuna lugha moja na kuna msamiati mmoja najaribu kukumbuka ni uambatanishe hapo. Yaani ni kama mvuvi tu alienda kuvua. Sasa kashafanikiwa lengo lake, akiwa anavua anachukua ndoano ile anaweka chambo.
Chambo. Anaweka chambo.
Sasa ameshakupata samaki tena kulisha.
Sasa kweli samaki umeshamvua, bado unaendelea kumlisha.
Unakuwa sio mvuvi mwenyewe sasa. Unachukua sasa unamnani. Mimi kwangu mimi naona inategemeana. Kwa sababu kuna nguvu ya ushawishi ambao unaitumia mwanzoni kwenye penzi kulitengeneza penzi. Huenda ile nguvu ikawa ni kubwa sana kupitiliza, ama ukawa umeifanya kwa usahihi kwa upande wako sio kubwa, lakini mpokeaji yeye mwenyewe ndo akakusababishia ukaona huna haja tena kuendelea kuifanya. Kwa maana gani? Mapenzi ambayo unayowekeza hayana return. Wewe una invest mapenzi kwa kuonesha na vitendo, yeye anaonesha mapenzi kwa mdomo. Yaani wewe unajitahidi kuwekeza nguvu nyingi. So mbeleni umeona mbona kama unatumia nguvu kubwa, kwa unaacha kuinvest.
Yeah.
Unaona ngoja twende hivi, labda hivi ndo anapenda according na yeye. Lakini La pili ambalo kama umelisemea la kuona ya kwamba ulikuwa unamhitaji umpate, sasa umeshampata, unaona mbona tunaweza tukaendelea kawaida. Sometimes mfumo wenyewe wa mahusiano unaweza ukawafanya vikawa ni vitu vya kawaida mwanzoni, kwa sababu unataka attention yake, aina ya restaurant na nini, ambao huenda pia sio lifestyle yake yeye. Sasa anavipokea kwa sababu anaona ni mtu mpya, na hivyo mnajaribu kujenga uhusiano na baadaye unaweza kukuta yeye kuna muda hata hahitaji kwenda huko popote, fresh tu, kwa sababu lifestyle yake ndio ilikuwa ni huko.
Ni vitu vipya.
Sasa wewe unaachana, sasa huwezi kuendeleza na ile nguvu, inabidi urudi kwenye ule mfumo wake wa kawaida. Sasa kumbe hata nisipenda kumnunulia chakula Masaki, hata nikinunua Sinza tu fresh ananielewa.
Ananielewa tu.
Au saa nyingine umejisahau hata bila kumnunulia chakula mwenzako kala. Yani fresh kwa unaona basi inawazoesha. Kwa sana sana mara nyingi huwa inatokana na muhusika mwenyewe, inategemea na yeye muhusika inakuwaje. Akiwa ndo lifestyle yake mle ambapo ulienda, utajikuta unaenda umo umo. Akiwa sio lifestyle yake mle kwenda, unaweza ukajikuta umebadilisha gia umerudi.
Ya, na nimekumbuka kitu pia Vido, umegusa sehemu ya return. Ni eneo muhimu sana ambalo nalo kiukweli sio jambo la kulipuuza.
Yeah.
Inawezekana kweli mtu akawa ameanza kwa gia ya juu sana, anajitoa kwa kila hali, akiamini kwamba wewe atapata mrejesho wa angalau nusu ya kule kujitoa kwake. Lakini unakuta sometimes changamoto unaweza ukakuta, sitaki kuwasema vibaya wasichana, labda kwa sababu hapa hakuna msichana, lakini
Hata kwa msichana, kwa mwanaume, mwanamke pia anaweza akainvest hivyo hivyo. Anataka kuja kwako afue, afanye, apike, akufanyie vitu, lakini anaona return.
akitegemea kwamba labda nikishajitolea kwenye haya nitaona huyu mtu sasa kama alikuwa anaonekana ananipenda kwa kiwango kidogo, labda upendo utaongezeka kwa sababu ninajitolea sana, manake atakuwa ananikubali zaidi.
Yeah.
Lakini sasa unaweza kukuta sometimes wewe unajitolea kwa kila namna, lakini kwa yule ambaye unamfanyia sasa, yeye ndo akawa anaamini kwamba amekushika, kwamba bana, nimemshika vizuri, anafanya kila ninachotaka, pasipo wewe sasa na wewe pasipo na yeye kufanya jitihada za kurejesha kile anachopewa. Akuta yeye amejikausha tu. Ndio yale ambayo unakuta sometimes hata katika level ya chini kabisa, SMS tu unaweza ukatuma mkeka wa SMS una maneno kama 200 hivi.
Yaani return inakuwa ndogo.
Zile message zimejiungaunga zile nyingi, message nyingi umetuma mkeka, alafu yeye anakujibu sawa.
Bana.
Wewe unafikiri utaendelea kutuma hivyo kila siku?
Au anajibu ile, kuna ile anajibugi, anasema okay, lakini anaandika tu K peke yake.
Unaona sasa
Ndio maana mtu akasema ukiona umeanza kutype paragraph kubwa, achana na hilo na hayo mahusiano.
Hello.
yatakuua.
Yaani ukiona unaanza kuandika paragraph kubwa, achana na hayo mahusiano.
Ukiona?
Yaani
Yaani ukishaanza tu unajieleza paragraph nzima kwenye chochote, achana nayo, kwa sababu mtu ambaye mnakutana ukiongea ana hata hujamaliza sentence ameshakuelewa, anajua unamaanisha nini, anakuwa anakufahamu.
anakuelewa.
Kwa wote mnakuwa kwenye position moja.
Yeah.
Ila ukiwa unajieleza, unaona unaeleza, alafu bado yeye anakuuliza hata kwa mstari mmoja kwa nini, na bado unashuka hiyo kwa nini, kuna issue, kuna shida.
Yaani yule una
So return ni jambo muhimu sana. Haijalishi mwenzako anawekeza nguvu kiasi gani, hata sio kwenye upande wa fedha na vitu, yani kwenye kukujali hata kupiga simu. Mimi nikiangalia kwenye phone call yangu hapa, nimepiga mara 5, wewe toka asubuhi umepiga mara moja. Tena hiyo mara moja baada ya kukuta missed call. Mimi siwezi kuendelea kuinvest hiyo energy tena. Nitachoka. Kesho, kesho kutwa utanikuta na mimi nina okay, naweza kama hujanikumbuka na mimi nakusahau. Yaani hivyo hivyo tutakuja kukumbukana baadaye vipi?
Ukishtuka wiki imeisha hamjatafutana.
Wiki na japo ni ndio maana mwanzoni nilisema red flag kwa sababu ni dalili mbaya hilo uhusiano kufa.
Na
Okay.
Hamkutani pale ambapo mlitakiwa kukutana. So wewe umejiona unawekeza nguvu ambayo mwisho wa siku haina return.
Okay. Mimi kabla ya kutoa maoni mazito au mengi sana, pengine ningependa kujua situation ya pande zote mbili au pande ambayo inalalamikiwa.
Yeah.
Kwa mfano, labda inawezekana tumekutana au tulikutana wakati mimi nilikuwa sina majukumu mengi ya kifamilia, ya kikazi au ya kibiashara. Na baada ya muda majukumu yakanilemea, ama pengine tumepata watoto, ushanielewa eh? Unaanza kukimbizana na watoto, ada za watoto, ukifikiria labda pengine unatakiwa ulipe ada ndani ya miezi miwili ijayo, alafu ada ni ndefu, alafu wewe mwenyewe unaona hiyo pesa hauna.
Kichwa kinakuuma. Kwa hiyo hauwezi tena kupeleka, yani hauwezi kuwa umerelax kiasi cha kufikiria mapenzi tena, zaidi ya kufikiria utapata wapi ada ya mtoto, mtoto asikae nyumbani kushindwa kwenda shule. Lakini pia inawezekana wakati mwingine wakati mmekutana ilikuwa penzi, of course wewe labda umemaliza chuo au hauna kazi au unayo lakini haikupi majukumu mengi.
Yeah.
Inawezekana umepata kazi nyingine au kazi yako ile ile lakini majukumu yameongezeka.
Majukumu yamebadilika.
Unarudi nyumbani, haurudi tena nyumbani saa 11 kama ilivyokuwa zamani. Unarudi nyumbani labda saa 4 usiku. Umeshanielewa? Labda inawezekana zamani ilikuwa mara nyingi mnatoka Jumamosi, lakini sasa hivi Jumamosi wewe kazi yako, ofisi yako inakuhitaji uwepo ofisini. Umeshanielewa? Hamna tena ile time. Labda inawezekana ulikuwa unafanya biashara, unafanya tu biashara hapa Tanzania na nini na nini, wakati mwingine ama uko zako tu mkoani, ilikuwa ni biashara pale, lakini sasa hivi inakulazimu hiyo biashara wewe unasafiri kila mara kuja Dar kuchukua vitu na nini, ukirudi umechoka. Yani ndio maana nasema naweza nikatoa maoni kulingana na situation ya muhusika mwenyewe.
Lakini upendo wa kweli nakuelewa.
Kwangu mimi
Upendo wa kweli na majukumu havinani. Hujawahi kukaa umebanwa ofisini ukajiiba dakika 2 kumpigia boda boda akadeliver kitu kile kile, ila umebanwa umeonana naye, umeshindwa kumpigia, umemwambia sorry siwezi kuongea, ila subiri kuna mtu atakucheki, umemaliza, uko busy, boda boda akafanya yale yale.
unaweza mimi ndo nasema ndo nakuja kwenye point yangu kwamba mimi kwanza sikubali kwamba mapenzi yameisha kwa sababu ufanye vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya zamani. Sikubaliani na hiyo.
Yeah.
Mimi naamini kwamba mapenzi yanaweza yakawa yako, lakini kwa sababu ya majukumu na muingiliano wa vitu vingi unashindwa kufanya vitu vingi kama ulivyokuwa mwanzoni. Kwa sababu maisha hayafana. Leo hii Video Vidox wa mwaka 2020 sio Video Vidox wa 2025.
Sio 2025.
Of course.
Sahihi.
Hata ukiachia mapenzi, hata kikawaida tu kwenye maisha.
Kabisa, yeah.
Yaani kadri ambavyo muda unazidi kwenda umekuwa zaidi. Sasa hivi labda inawezekana zamani ulikuwa unakaa kwenye nyumba ya chumba kimoja, sasa hivi unataka ukae kwenye nyumba ya vyumba viwili au vitatu. Zamani ulikuwa unakaa labda pengine labda Uswazi, sasa hivi umetaka usogee Masaki, usogee Mikocheni.
Yeah.
Majukumu yanaongezeka.
Yani haimaanishi kwamba wanaokaa Uswazi wanakosea, lakini nazungumzia tu in terms of
Issue ni mabadiliko.
mabadiliko ya kimaisha.
Yeah.
Umeshaelewa? Kwa hiyo the more ambavyo unazidi kukua, the more ambavyo unakuwa na targets nyingine.
Na ndo hapo shida inakuwaga wanawake na wanaume. Mwanaume akiwa busy, mwanaume akiwa anabadilika kwenye majukumu na nini, mwanamke anaona kama upendo unapungua. Kumbe issue inakuwaga ni kama anavyoeleza Millard, majukumu yanaweza kanachangia asilimia kubwa, kichwa kinakuwa cha moto muda wote.
Yeah. Na kwenye sehemu yenye upendo wa dhati ama upendo wa kweli, huwa kuna namna ambavyo hayo mazingira yote mnakubaliana nayo, kwa sababu yani kuna wakati inawezekana kuna vitu ambavyo msichana anavihitaji kutoka kwa mwanaume wake havipati kutokana na mazingira ya kimajukumu, anapaswa kuelewa. Ndio kama hivyo tunavyosema kwamba labda pengine ilikuwa kwa siku mnawasiliana mara 4, lakini kuna wakati inafika akikusalimia asubuhi ndio imeisha hiyo. Unapaswa kukubaliana nayo kama ina sababu za msingi na kama kweli unampenda, unamkubali. Ni swala la kukubaliana na hayo mabadiliko ambayo yanakuwa yanajitokeza. Lakini kama ikifikia stage ya kwamba hayo mahusiano, mabadiliko yoyote yatakayojitokeza kwa mtu mmoja wapo yanakuwa ni tatizo kubwa, hata kama yale mabadiliko yana sababu za msingi. Nafikiri hiyo nayo inakuwa nayo ni changamoto nyingine, kwa sababu maisha hayawezi kuwa hivyo hivyo kila siku. Maisha kila siku kuna namna, kama ambavyo umetoa mifano hapo ya mabadiliko hayo ya kimajukumu na mambo mengine kama hayo.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi naungana na wewe Millard kama nilivyoanza mwanzoni kwamba haiwezi kuwa eti kitendo tu cha kupungua baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navifanya basi eti ni dalili ya kwamba mimi upendo umeshuka sasa hivi. Hiyo au sikupendi tena.
Au sikupendi tena.
Hiyo nafikiri hiyo haiko sawa. Muhimu kwanza ni kuyaangalia mazingira yaliyosababisha hayo mabadiliko kujitokeza.
Sema lakini pia haya maelezo tafadhali yasitumike kama fimbo. Maki kuna wengine wanaweza kusema umeona nilikuwa nakwambia mimi.
Wanasema akili za kuambiwa changanya na zako.
Basi sawa.
Usiyabebe kama yalivyo.
Hii ni official countdown ya Amplifier. Millard Ayo ndio huyu mimi, Millardayo, niko na Yahya Njenge pamoja pia na Video Vidox. Tunaishi na wewe mpaka 12 jioni.